To my channel. And also press this bell icon.
Senior Dave ndiye kiboko yao, wenye chuki watauona moto mama. Senior Dave ndiye kiboko yao, huyo Bravo mwenye chuki hata nyamba moto leo. Anyway, my good people, wale watu wenye roho chafu, wale watu wenye kiburi, wale watu wenye kunyamba-nyamba ovyo ovyo, wale watu wenye kubeba mavi ndani ya helmet, jitayarishe, be ready, because kiboko yako iko hapa, kiboko yao imefika. By the way, my good people, mimi niliwaambia Bravo must die, na si kitambo, hivi karibuni. Mimi by the way sitaki tena biashara ya kuona eti oh, sijui Bravo, oh, tusamee, oh, tufanye nini. No, Bravo wacha have. Kwanza nikijaribu kukumbuka hata ya juzi, by the way, kile chenye alifanya akamzungumzia Pastor Joshua vibaya, yani akamudhihaki, akamtukana, akamzungumzia vibaya, akamuongelelea vibaya, akamtusi. Mara eti oh, nyinyi wenye makoti makubwa, oh, sijui nyinyi nitawafanya sijui nini. Na imagine ni mtumishi wa Mungu anaambia hivyo. Imagine mimi hilo lenyewe linanifanya mpaka ninasema Bravo die, you just die. Na sitaki kuona akipembereswa. Mimi nimekwisha kusema Bravo vile amepepa hiyo mavi hivi, na ni yeye alikunya mwenyewe akayarusha kwa bahari, wacha apotee hivyo. Hiyo nimesema na nimemaliza, sitaki kurudia. Sasa hivi kuna mageni, kuna news ambayo imebreak, na mimi kama mumbea, mumbea number 1, mimi niite mumbea. Niliona watu wengine wakiniambia eti wewe Amanya, wewe ni mumbea, unangojea tu Senior Dave atoe video ndio ukuje kuongea. Yes, mimi ni mumbea. Kwani iko shida? Mimi ni mumbea. Sema hivyo. Tena ongeza volume, ongeza volume. Sema mumbea Amanya, mumbea Amanya amekuja. Yes, nimekuja. Na Bravo lazima tumwambie wewe mwenye chuki, wewe mwenye matako ya kukunyakunya ovyo ovyo, saa hii ndio utakunya moto. There comes a time wakati mambo kama haya ya Bravo itafika kikomo. Unafikiri Bravo ni mwenye ako na nguvu, mwenye anasikia tu pastor ameanza kuomba hivi, vile pastor ameinua Biblia hivi, ameanza kuomba, ameshaanza kunyamba bu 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 bu. Na baada maombi yakiisha, si atakuwa amekunya mpaka damu yote, atakuwa ameisha. Na huyu ndiye mtu amekuwa akitusumbua, ametusuruliza all the way from Kenya mpaka Zanzibar, anatusuruliza tu. Shindwe. Anyway, my good people, ndio kwanza ninaanza, bado sijaingia. Kama unaangalia hii video, naomba uweke like. Finya tu hapo like hapo chini, na kama hujasubscribe kwenye huyu mumbea, huyu mumbea Amanya Media, we bonyeza hapo kwa hiyo chini ya red hapo chini kwa subscribe, finya, patia huyu mumbea hiyo subscribe yako na atakubariki na atakufurahikia. Anyway, Bravo tumeshamuona, kiburi yake imefika mwisho, maana that mission that we have been waiting for a long period of time, it's here now. Kumekucha, imefika sasa. Maumbea, jitayarishe vizuri, piga piga koti vizuri, mjitayarishe, maana umbea umekuja. And Bravo is gonna die. Na hiyo ndio raha yetu sisi kama maumbea, ni lazima tuzungumze kumuhusu Bravo. Bravo wacha have. By the way, nimeona pastor amedeclare the start of the mission, which is good. Unajua Team Senior Dave, kile kitu ambacho hamjui nyinyi wapenzi watazamaji, kile kitu ambacho hamjui, kuna mahali Team Senior Dave walifanya tumakosa, lakini kama kawaida hata Waswahili wanasema kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Hayo yote Mungu akasema it's okay. Waliogopa, na hiyo mimi siwaekei makosa, maana that is the power of mavingumu. Hiyo ndio kazi ya mavingumu, is there kurusha uoga kwa team Senior Dave. That is why even before waende Zanzibar, hii safari ilikuwa inaonekana iko na ups and down. It's as if team Senior Dave ilikuwa imeogopa. Ndio mpaka pastor akawa anasema tunaenda ndio hii safari, lakini ni safari yenye sijaienda. Huenda nikaenda nirudi ama nisirudi. Huo ni uoga. Walipofika Zanzibar, maisha imeanza kuwafinya kidogo, wakaanza kusema oh, mission tunaona US ikaendelea sijui nini nini, but it is because ya kauoga, and that is the nature of human beings. By the way, mwanadamu kama wewe hujaifika at certain time in life ukasikia kuogopa, nitani uniambie kama wewe ni nini? Labda wewe si mwanadamu. Uoga ni kawaida, lakini we must soldier on like a soldier who is ready to defend his country. Na hiyo ndio kitu pastor amedekelea. Maombi ya pastor very strong, yametia team Senior Dave nguvu, na team Senior Dave imeanza kusoldier on kama wale brave soldiers ambao wako ready kulinda nchi yao. And that is what we were waiting for. Imagine, ndio maana mimi juzi jana nikawaambia hii midomo hii iko na a lot of powers. Mnaweza mkaandika tu mkasema, ah, si ni headline tumeandika tu. Na hii mission imekuwa ngumu, tunaweza tusimalizane nayo turudi nyumbani. Ndio mimi nikawa nauliza, sasa mkirudi bila kumaliza hiyo mission yenye mlienda huko, kitu chenye mtakuwa umefanya hapo ni nini? Ni kuogelea. Watu wengine wakanielewa vibaya, but I was very much okay. Lakini wakati pastor ameomba, amesema now the mission has started officially. Hapo sasa mambo imeenda vizuri. Kumaanisha that negative statements ambazo zilikuwa hapo zimefutwa, zimeisha. Now we have embarked ourselves on serious business. We are here brave enough to conquer mavigumu. And the person ambao timu Senior Dave wanafaa kuanza na yeye, and I believe that is the same person ambayo wataanza na yeye is Bravo. Bravo lazima timu ikanyage yeye vizuri, ianze huko. Kanyaga yeye, kanyaga yeye, kanyaga yeye. Huyu mtu hiyo kiburi ambaye amekuwa nayo, kiburi ishe. Ile chuki ambayo Bravo ako nayo iishe. Maana kitu ambayo inasumbua Bravo ni chuki. Kama kweli Bravo anaweza akawa ni mtoto wa Saitani. Vile Saitani alirushwa kutoka juu mbinguni, alikuja hapa, yule mtu ambaye alizaa ni Bravo. According to ile chuki ambayo Bravo yuko nayo, akisha kuchukia ni basi, mpaka akuweke mahali ambako anasikia kama amekuwekelea kwa ukuta ama amekugeuza ukawa kikaragosi chake, ndio aweze kufurahikia. That is Bravo. Ndio maana mimi nasema Bravo kiuhalisia, tukiangalia vizuri, anaweza akawa ni ndugu yake Shetani kama si mtoto wake. And now because kiboko yake ameshafika, kiboko yake amefika. Now Bravo, wait for several strokes of canes that will make you mad all your life. It's either uwe mad the entire life ambayo utaishi, or you die instantly.
Na ukufe upotee kama hiyo mafi yenye umerusha kwa mto. My good people, let's not lose focus. Let's continue praying for the mission, and that is what we have been waiting for. Mubarikiwe, muwe na wakati mwema, and let us meet on the next video. Nawapenda sana.